Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa tatu mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, Ramadhani 25 kwa wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Mwigulu awageukia wanaouza ardhi, ataka uchunguzi hekta 1700 za wananchi kupewa watu 9 Katavi, agiza TAKUKURU uchunguzi migogoro yote ya ardhi kote nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia atoa bilioni 25 kuboresha shule ya polisi, habari katika ukurasa wa 2. Mamia waaga watumishi 7 waliokufa ajali ya boti, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Mahakama yatupa shauri ya kupinga kuundwa tume ya uchunguzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti hili. TRC anza kuunda vichwa vya treni MGR yawa ya kwanza Afrika Mashariki, bunge la pongeza. Habari kamili ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Serikali yashtusha ongezeko la magonjwa yasiyoambukizwa, habari katika ukurasa wa 4. Mvua kubwa zaibua taharuki Damoro, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika kwa heri Profesa Mahalu, Dr. Idris, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiomba dua alipojumuika na viongozi na wananchi wa Chake Chake kwenye futari iliyoandaliwa katika uwanja wa kufurahisha watoto Kibirizi, mkoa wa Kusini Pemba juzi. Picha zaidi ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mwigulu awaka, ni kuhusu upungufu wa dawa hospitalini, migogoro ya umiliki wa mashamba na leseni za ardhi, awashukia watendaji wanaoelekeza dawa kununuliwa kwenye maduka nje, agiza TAKUKURU iweke kambi kuchunguza, amtaka waziri wa nishati aende Katavi kabla ya mkutano wa bunge. Habari katika ukurasa wa 4. Nukuu ya Dr. Mwigulu Nchemba ikisema haiwezekani wananchi wanalazimishwa wakanunue dawa kwenye maduka ya nje wakati serikali inaleta dawa hapa na zinaonekana zipo. Inawezekana kule wanakuambiwa wakanunue ni maduka yao au wanatanguliza biashara zao huko. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lami kuvimba kwazua hofu ya ajali, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Watumishi wa afya waliokufa maji waagwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mashariki ya Kati bado ni piga ni kupige, habari katika ukurasa wa 15. Mawakala wa forodha wapinga rasmi ada mpya bandari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Athari za mfumuko wa bei kwa wenye kipato kidogo, habari katika ukurasa wa 12. Hiyo ndio tofauti ya kuoa, kuolewa na kuoana, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi.
Lukiza Autism Foundation ikishirikiana na Wizara ya Afya inakuletea msimu wa 5 wa mbio pendwa jumuishi, mbio ya usonji Run for Autism Tanzania Half Marathon itakayofanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 4 Mwaka 2026 Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Malengo ya mbio hii ni kuadhimisha siku ya kuelimisha jamii kuhusu hali ya usonji duniani, kuhimiza mtindo bora wa maisha wa kufanya mazoezi, kuwashawishi wanafamilia wote wenye wanafamilia wenye usonji au ulemavu mwingine kutofungia ndani, wakutanisha na wadau mbalimbali wa usonji kwa lengo la kujuana, kufurahi pamoja na kuongelea haki na mahitaji ya watu wenye usonji na hali nyingine. Fedha zitakazopatikana zitaendeleza utekelezaji wa mradi wa ustawi wa kila mtoto, viashiria vya usonji. Gharama za usajili ni shilingi 35,000 tu. Kujisajili sasa, ingia kwenye tovuti ya www.runforautismmarathon.co.tz au piga simu namba 0783639335.
Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hatima ya Chadema kufanya siasa kujulikana karibuni, yamwandikia barua katibu mkuu Umoja wa Mataifa kuhusu yaliyotokea Oktoba 29, wakieleza wasiwasi wa mjumbe wa UN aliyopo nchini kukutana na wadau mbalimbali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Vilio simanzi watumishi wavuvi saba wakiagwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Vita Marekani Iran, gesi asilia yatajwa mbadala wa mafuta nchini, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika UN yaonesha matumaini tume ya Jaji Chande, habari katika ukurasa wa 3. Mvua yaacha maafa TMA yahadharisha, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwigulu akerwa michango shuleni, ni inayohusu malipo ya walimu wanaofundisha kwa utaratibu wa kujitolea, azuia wazazi kuchangishwa, azitaka halmashauri serikali za mitaa zibebe mzigo huo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Rais Samia atuma salamu kifo cha gavana wa zamani, habari katika ukurasa wa 3. Uwekezaji JKCI, bunge la toa neno, lasema kazi iliyofanyika imeleta mageuzi makubwa sekta ya afya, lamtaja Rais Dr. Samia chachu ya mafanikio yanayoonekana, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rais Mwinyi, mashindano ya Quran yataitangaza Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Sheria, mambo yanayoweza kuwa utetezi katika kesi ya jinai, habari katika ukurasa wa 7. Makala malezi na kuelekezwa ya kizazi cha remote na kuchati, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele. Tunatazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, mashindano ya Quran yataitambulisha Zanzibar kimataifa, Mzanzibari anyakua ushindi wa kwanza. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Alhaji Hussein Ali Mwinyi wa pili kushoto akimkabidhi Abdul Aziz Ali Hamis mfano wa hundi ya shilingi milioni 30 baada ya kushinda nafasi ya kwanza katika mashindano ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'ani iliyofanyika jana katika uwanja wa New Amaan Complex. Watu 14 mbaroni kwa kula hadharani mchana wa Ramadhani, habari katika ukurasa wa 3. RC aridhishwa uendeshaji biashara mjini, habari katika ukurasa wa 3. Waziri Mkuu India afanya mazungumzo na rais wa Iran, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Serikali wadau kuzalisha ajira 50,000 ifikapo 2030, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu? Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka, ya kitaalamu na ya kuaminika.
Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika Da Dabi, utamu upo hapa, ni Azam dhidi ya Yanga. Mechi zilizopita Azam ilipata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji, wakati Yanga ilipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons.
Mchezo wa ligi kuu bara utapigwa hii leo saa 2 na dakika 30 uwanja wa Benjamin Mkapa. Msimu uliopita kila moja ilishinda zilipokutana. Azam ilianza kushinda bao 1-0 kisha Yanga bao 2-1. Msimamo wa ligi kuu tangu mwaka 2008 hadi 2025, Yanga na point 51, Azam na pointi 42. Mwanaspoti limeandika beka lengo lipo pale pale. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Mechi zijazo ni Pamba Jiji dhidi ya Simba Machi 19 uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Machi 22 ni Simba dhidi ya TRA. Meja Isamuhyo vinara Zanzibar, la kwanza ni raha. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Miaka 20 ya Wema Miss Tanzania, habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Maguire mambo magumu, ikiwa imebaki chini ya miezi mitatu kabla ya msimu kumalizika, huku Manchester United ikipambana kutafuta nafasi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 18. Ijayo ni Manchester United dhidi ya Aston Villa saa 11 jioni Old Trafford. La Liga leo Jumapili ni Barcelona dhidi ya Sevilla saa 12 na robo Camp Nou. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo limeandika hapa toshi, Azam, Yanga, Mbeya City na Singida, mvua yalaza kiporo TRA Simba, habari katika kurasa za ndani. Kamati ya bunge yaridhika ukarabati Mkapa Uhuru, habari katika kurasa za ndani. Shirikisho la riadha la chimba mkwara mikoa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Gitaa la Gilmour lauzwa bilioni 38, habari katika ukurasa wa 21. Da kuboresha afya usafi wa mazingira AFCON 2027, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Mzalendo, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika Azam Yanga mechi ya kisasi heshima, habari katika ukurasa wa 23. Mvua kikwazo mchezo TRA Simba, habari katika ukurasa wa 23. Kamati ya bunge yafurahishwa kasi ukarabati uwanja wa Mkapa Uhuru, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Gig Money afunga ndoa, habari katika ukurasa wa 23. Barcelona kumzuia Rashford, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Rais Dr. Samia alivyowapa pole magwiji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania hapa Toka Zamani TV.